Asiye mwepesi wa hasira ni mwema kuliko shujaa. Na mtu atawaliwaye na roho yake ni mtu atawaliwaye na roho yake kuliko mtu atakaye maji. Lakini pointi yangu ni asiye mwepesi wa hasira ni mwema kuliko shujaa. Unajua watu ambao ni mashujaa. Sikia mtu shujaa, yani ni mtu ambaye ana uwezo mkubwa, ana uwezo wa kufanya jambo jema, jambo la ujasiri. Sasa maanake mtu mwenye hasira sio shujaa. Tena sasa ni mwema, mtu mwema. Unapokuwa hauna hasira ndipo unapoweza kutenda mema. Hakuna jema kwenye hasira. Kwenye hasira kuna maamuzi mabaya, kwenye hasira kuna uovu wa kila namna, ubaya wa kila namna, chuki za kila namna. Vyote vinaanzia kwenye hasira. Ona alivyonijibu, umenijibu vibaya mimi. Hasira inawaka pale. Kishakaa kitakachofuata, neno litakalofuata baada ya hasira ni sumu. Kwa hiyo asiye mwepesi wa hasira ni shujaa. Tito, kama una hasira wewe ni shujaa. Ni mwema, ni mtu mwema kuliko shujaa. Lakini kwenye Mithali 19 ule mstari wa 11. Mithali 19:11 umepata? Hebu nisomee kaka yangu.
Mithali sura ya 19 na mstari wa 11. Busara ya mtu huashiria hasira yake, nayo
Sio uashiria, soma vizuri.
Busara ya mtu huahirisha hasira yake, Nayo ni fahari yake kusamehe makosa.
Ndio. Nimelipenda sana ile neno. Busara ya mtu huahirisha. Yaani huahirisha, hasira ilitaka kuja lakini isije tena. Yaani huahirisha ni kitu ambacho ulitaka kukifanya lakini sasa haukifanyi tena. Nataka kukasirika. Sasa sikasiriki tena. Sema busara. Sasa ukiwa na busara maana yake una uwezo wa kuahirisha hasira yake. Sasa na ni fahari yake kusamehe makosa. Tito, jipime kwenye hilo neno ndugu yangu. Mpendwa, jipime kwenye hilo neno. Busara ya mtu huahirisha hasira. Maanake tunapoonyesha hasira zetu tumekosa busara. Yaani busara inakuwa haipo wala haitendi kazi wakati huo. Haipo. Alafu tu sio hivyo. Nasema nao ni fahari yake kusamehe. Yaani fahari maanake ni mtu kujiproud, yani kujisifia umefanya kitu kizuri. Yaani anajisikia nimemsamehe Tito bwana. Yaani unajisikia raha, Tito nimemsamehe. Shujaa ana uwezo wa kusamehe hasira yake. Sasa nao furaha, yani ni fahari yake kusamehe makosa. Sasa wewe anakukosea mke wako unashindwa kumsamehe makosa yake. Wewe ni dhaifu. Sasa unajivunia nini hapo? Like, mimi amenikosea bwana, nimemsamehe. Yaani kusema nimemsamehe unasikia raha yani. Tunaonaga huko hata kwenye mitandao unaona watu wakubwa wamekoseana katika mafuno, unakuta mtu anatamka neno nimemsamehe. Anatamka kabisa nimemsamehe huyu mtu. Kusamehe ni jambo jema. Ni fahari kumsamehe mtu aliyekukosea. Unaonekana una busara unapomsamehe. Lakini unaposhindwa kumsamehe unakuwa mpumbavu. Yaani ukishindwa kusamehe sio sifa njema. Maanake bado una hasira, ndio maana umeshindwa kumsamehe. Na hasira inakaa kwenye kifua cha mpumbavu. Unajua jinsi ilivyokaa ngumu eh? Yaani kinachokufanya ushindwe kumsamehe ni hasira yako iliyowaka ndani ya huyo mtu. Huo ni udhaifu. Na hasira inakaa kwenye kifua cha mpumbavu. Sasa unachagua, unataka kuwa mpumbavu, unataka kuwa mtu mwenye busara zake, mwenye heshima zake. Maana mpumbavu sio jina zuri. Kwa hiyo haya ni maamuzi, vitu vya kuzingatia katika mwaka huu. Tukatae kuwa wapumbavu. Tuone fahari kusameana. Namwambiaga mume wangu, bwana, kama kuna kukoseana basi na kupatana pia kupo. Mpaka Mungu aseme ndugu yako kusema mara 7 mara 70. Alijua tunaweza tukakoseana mara nyingi. Sasa uwezo wa kumsamehe mtu mara 7 mara 70 ni shujaa. Wewe ni mwema hata kuliko shujaa. Una busara, unajielewa kwa kuwa una uwezo wa kusamehe. Ukishindwa kusamehe wewe ni dhaifu. Na amani na mtu afa akashindwa kumsamehe. Ukiona unashindwa kumsamehe maana bado una hasira. Na mwisho wa hasira ni kuua. Unaweza usishike bastola lakini ukamuua kwa maneno.
Ukafisha mambo yake. Au ukaona amepatikana mabaya ukafurahi. Wewe ni muuaji. Na chuki inaumpuke ndani yako. Sasa chuki ikishaka kwenye moyo wako, Biblia inasema kabisa mwenye chuki ni muuaji. Hasira lazima ikupelekee kuchukia. Na chuki inakupeleka kwenye mauti. Na ndoa nyingi zimekufa kwa sababu hiyo. Watu wanatafuta kurevenge. Amenikosea, tamkomesha. Yeye anafikiri mimi hakuna wanaume wananipenda. After all I'm still young. Tunapenda kujitia moyo. Lakini kwa sisi ambao ni Wakristo tupasi, tunatakiwa tushinde ubaya kwa wema. Hiyo ndio fahari yetu. Yaani mtu amekutendea baya, unatafuta jema, unampiga na jema la maana, kitu kizito. Anavurugwa, anasema da, sikutegemea Margaret angeweza kanifanyia hiki. Pamoja na kile ambacho nimemfanyia, ameweza kunifanyia hivi. Sikutegemea Tito angeweza kanifanyia hiki. Pamoja, unajua mna mtu anayetenda baya ambaye hajui, eh? Kama mtoto mdogo anajua msembuse mtu mzima. Mtoto mdogo akikosea, anajificha. Anajua kabisa hapa.
Fanya kitu kibaya hiki.
Sasa kwa mtu akifanywa baya, amejiandaa kupokea baya kutoka kwako. Sasa usipo revenge baya, ukamfanyia jema, du, umemmaliza.
Hiyo ni revenge kubwa zaidi.
Yes. Na hiyo sasa ndio wenye busara zao hizi. Hizi sasa watu wanaofanya hivyo ni watu wenye busara. Sasa jamaa ana busara. Hapo ndipo busara imefanya kazi. Kuto ku revenge, kuto kulipiza baya. Kwa sababu gani? Una hofu ya Mungu inatenda kazi ndani yako. Ndio maana toka tulivyozungumza tulizungumza kwamba maskani ya Mungu ni pamoja na sisi. Sasa kama ni mtu wa hasira nyingi, Mungu anakaaje kwako? Mungu anaishije kwako? Uwepo wa Mungu unakaaje kwako? Haizi kukaa kwenye moyo uliojaa ghadhabu. Kwa hiyo ukishajiona una hasira zako na chuki zako, kumbuka kabisa, tambua tu kwamba Mungu hayuko pamoja na wewe, tayari ulishamfukuza. Ili Mungu aendelee kukaa na wewe, basi uwe mwepesi wa kusamehe, kuachilia, moyo uwe safi. Sasa maana hao wenye moyo msafi ndio watakaomuona Bwana. Kwa hiyo ni mambo ya kuzingatia hii 2024. Haijalishi 2023 tumekoseanaje, tumefikishana wapi, lakini Mungu ametupa neema tena kuingia katika ndoa tukiwa wawili, mke na mume. Hii neema tusichezee. Tufurahiane tena. Maana hizi safari hatujui kesho iko vipi. Ni wakati wa kuenjoy pamoja. Kama tulishindwa kufurahiana mwaka uliopita 2023, basi mwaka huu tufurahiane pamoja. Lakini ni mipango. Tuweke mikakati, tukusudie, tunuie kukaa vizuri. Alafu tuchukue hatua zile, tutendee kazi kile ambacho tumekikusudia, tuishi vizuri.
Wakati hapo hapo unazungumza kuhusu busara, kuna neno hapa Mithali sura ya 16 kuanzia mstari wa 21. Neno la Mungu linasema, aliye na hekima moyoni anaitwa mwenye busara. Utamu wa maneno huongeza elimu. Ufahamu ni chemichemi ya uzima kwake aliye nao, bali kufundishwa kwa wapumbavu ni upuuzi wao. Moyo wake mwenye hekima kufundishwa hufundisha kinywa chake, huzidisha elimu ya midomo yake. Maneno yapendezayo ni kama sega la asali, ni tamu nafsini na afya mifupani.
Asante sana. Yaani umekolezea vizuri sana. Lazima tujue kuliishi neno la Mungu. Tusome neno la Mungu. Alafu tulizingatie neno la Mungu. Tuliishi neno la Mungu. Unajua Tito, kulijua neno ni jambo moja, lakini kuliishi neno ni jambo la pili. Watu wengi tunajua maandiko, lakini hatutafuti kuyaishi yale maandiko. Tungekuwa tunajitahidi kuyaishi yale maandiko, mambo yangekuwa mazuri sana. Kwa sababu maandiko yanatuelekeza kila kitu. Tuongee maneno matamu, yaani kwenye kinywa kinatoka maneno matamu, maneno yenye munyu. Hilo ni neno. Sasa kulitekeleza ndio inaitwa kuliishi neno. Sasa watu wengi tunajua maandiko, kama tumejua kabisa hasira inakaa kwenye kifua cha mpumbavu. Sasa kuhakikisha kwamba hasira ikae huko moyoni ni jambo lingine. Sasa lazima uweze kuliishi hilo neno lililo halisi. Anasema neno likafanyika kuwa mwili. Kwa hiyo lazima sasa tuhitaji neema ya Mungu ya kutusaidia hili neno la Mungu lifanyike halisi kwenye maisha yetu. Tuweze kucontrol hasira zetu, kwa sababu neno la Mungu limetuambia tusiwe na hasira. Kwa sababu hasira inakaa kwenye moyo mpumbavu. Ili tusiwe wapumbavu. Sasa kwa nini tuwe mpumbavu? Kwa hiyo lazima tuombe Mungu sasa atuwezeshe sisi kuliishi hili neno. Ndio maana nasema hakuna namna tutajitenga na kuacha kumuomba Mungu.
Lakini sasa ni mpango mkakati, lazima upange, unuie hivyo ili viweze kutokea. Haviji automatically. Haviji tu, lazima tuvifanyie kazi. Miradi tunayokusudia kuifanya tunasota mpaka inatokea. Tunaomba, tunasugua magoti, Mungu nifanikishe mradi, nifanikiwe, niweze kuanza hii biashara. Mungu, biashara imeanza imefika hapa, natamani ifike. Unaomba, unasugua magoti. Hata kwenye ndoa yako hivyo hivyo, ikae kwa amani, ikae kwa furaha. Lazima tuombe. Hiyo furaha haiji tu. Lazima una mkakati wa kuombea ndoa yako kila siku iitwayo leo, ili Mungu aweze kukutendea. Kwa sababu Mungu anataka aonyeshe, aone kwamba una kiu na shauku. Alafu anatupaga haja ya moyo. Sasa wewe haja ya moyo wako 2023 pamoja na malengo yako yote ni nini juu ya ndoa yako? Mungu anaona kiu ya Margaret, anatamani awe na ndoa yenye furaha na amani. Alafu Margaret anajitahidi. Basi Mungu anakuwezesha. Kwa sababu Mungu anaangalia nia ya ndani, umenuia nini katika mambo yako yote uliyopanga mwaka huu? Nini umepanga kuhusiana na ndoa yako? Kwa sababu ndoa yako ikikaa vizuri, kwenye biashara kutakaa vizuri, kwenye shule kutakaa vizuri, familia itakaa vizuri, watoto watakaa vizuri, jamii itakaa vizuri, msilumbane. Sasa ili msilumbane, lazima mpambane, msilumbane. Yaani kuhakikisha kwamba hapa kuna kulumbana. Ndio maana nasema uwe mwepesi kusamehe. Maana yake tutakoseana leo, tutasameana, kesho tutakosana, tutasameana, lakini tuendelea kupendana, maisha yanaenda. Yaani tukikoseana, sharti ni kusameana. Hamna kuweka vinyongo moyoni, hamna kuweka chuki. Na ukiamua kitu inawezekana. Mimi nimejiwekea mikakati kwenye maisha yangu. Mtu yote chini ya jua akinikosea mimi namsamehe. Na nimeweza. Nimeweza kwa mume wangu, nimeweza kwa jamii, nimeweza kwa watu ambao wote. Kwa sababu mimi sio malaika, nakosea. Kwa hiyo mimi pia mtu akinikosea namuomba msamaha, nisamehe. Sasa yeye kuniachilia hiyo sasa ni yeye, lakini mimi nimemaanisha kuomba msamaha, nisamehe. Lakini yeye akinikosea mtu yoyote nasamehe, kwa sababu kusamehe kwangu kunanifanya mimi nikae vizuri na Mungu. Kunanipa amani mimi mwenyewe, kunanipa afya mimi mwenyewe. Kwa hiyo ni muhimu sana. Na narudia tu, nilishazungumza. Hasira ni sumu mbaya ya kumfanya mtu aweze kusamehe. Ukiwa na hasira huwezi kusamehe. Kwa kinachowakosesha wengi ni hasira. Ndoa nyingi imevunjika ni hasira. Kwa sababu unakuta Tito, makosa hayo hayo ambayo yametokea kwenye hiyo ndoa yametokea kwenye ndoa nyingine. Hawa huku wameweza kusameheana, hawa wameshindwa kusameheana. Ni kiwango cha hasira ambacho kimewaka ndani ya mtu akashindwa kucontrol hasira yake. Either ni mume, either ni mwanamke, lakini kuna ambaye yani hasira, hawezi kunifanyia hivi, siwezi kumsamehe. Ameruhusu hasira. Sasa ukiwa ndani ya hasira, sahau kusamehe. Sasa na ile hasira ni mauti. Ndio maana mtu ameshika kisu, ameua, amepiga bastola, ni hasira ndio inafanya maajabu hayo. Kwa hasira ni sumu. 2024 tusiwe na hasira. Kusudia kujitenga mbali kabisa na hasira. Na inawezekana kwa sababu Roho Mtakatifu yupo kutusaidia na kutuwezesha katika udhaifu wetu. Kuna watu kabisa wanasema mimi na hasira, mimi na hasira. Ndio, sio fahari. Hasira inakaa kwenye kifua cha mpumbavu. Kwa kusema mimi na hasira, mimi ni mpumbavu. Yaani unasema mimi ni mpumbavu, mimi ni mpumbavu, hiyo ndio tafsiri yake. Hasira inatakiwa ijue kutuliwa. Unaituliza wewe mwenyewe. Sema ujue kuweza mwili wako, ujue kuweza kwa hasira yako. Kwa sio fahari kuwa na hasira. Kuwa na busara na kutafuta amani, hiyo ndio busara. Ndio kitu ambacho Mungu anakusudia kuona kwa wanandoa 2024.
Sasa cha kuongezea hapa, Mithali sura ya 15 mstari wa 21. Upumbavu ni furaha kwake aliyepungukiwa na akili, bali mwenye ufahamu hunyosha mwendo wake.
Hebu rudia vizuri kwa sauti kubwa. Nafikiri Tito watu, hebu waangalie pale alafu uambie. Ili tuelewe kabisa, tuambie vizuri Tito.
Mithali sura ya 15 na mstari wa 21 unasema, upumbavu ni furaha kwake aliyepungukiwa na akili.
Imagine.
Bali mwenye ufahamu hunyosha mwenendo wake.
Yeah. Sasa umeona sifa ya hasira na upumbavu.
Usijione babu kubwa ukajifagilia eti kwamba nina hasira sana. Unasema mimi ni mpumbavu. Alafu ni kutokuwa na akili. Sasa mtu ukiambiwa una akili ni sio kitu, sio sifa njema. Kwa hiyo 2024 tusikubali maneno mabaya haya. Yasisemwe kwetu. Kama iliwahi kusemwaga huko, lakini not this year. Ya kale yamepita, tazama ni mapya. Huu ni mwaka mpya, mtazamo mpya, mpango mpya, plani mpya, tunaenda mbele haturudi nyuma. Sasa msiyakumbuke mambo ya nyuma yaliyokwisha kupita. Mungu ameshatuvusha, 2023 hairudi tena na mambo yake pia yarudi tena. Tusiame nayo maovu kuja nayo 2024. Huu ni ukurasa mpya, mambo mapya, maisha mapya, ndoa mpya. Ni mpango wako tu na mawazo yako na mtizamo wako mwenyewe kuamua kuifanya mpya. Kuyasahau ya kale, kuyafuata ya mbele. Lazima uamue uambie, mafuta haya. Nafungua ukurasa mpya wa maisha na mke wangu, nafungua ukurasa mpya na mume wangu. Mnakusudia hivyo. Alafu mnaishi vizuri. Na katika safari hiyo hiyo vikwazo vinaweza vikatokea njiani, lakini lengo ni kufika kule mnakotaka kufika, kuishi kwa furaha. Kwa hiyo hiki kikwazo hapa, uwe na akili, usiwe mpumbavu ushindwe kusamehe. Uwe mwenye akili na busara uweze kusamehe, maisha yako yakae vizuri. Yaani usiwe punguani ese. Mbona hasira ilivyo kitu kibaya? Na upumbavu yani da. Lakini pia pamoja na hayo yote, mambo ya kuzingatia Tito ni pamoja na kutafuta namna ya kufurahishana. Sawa eh? Kufurahishana kuna wafanya lile penzi likae vizuri kiukweli. Kwa mfano hata mimi jana kwa kweli mume wangu aliamua kunifurahisha. Aliamua tu. Akaamua kuingia jikoni mwenyewe anapika. Alafu anaambiwa kaa pale. Alafu mimi sifanyi chochote. Ataita watoto fanya hiki, leta hiki, leta kile, lakini mama amekaa pale. Aliamua tu. Mimi nilifurahi lakini nilikuwa nimekaa nikasema this is hii ni nzuri.
Umeuanza mwaka vizuri.
Vizuri, kwa kweli namshukuru Mungu. Akanitengenezea nyama nzuri, nikala nikafurahi, kama marinate vizuri. Mwenyewe anaambiwa wewe tulia. Leo mama yeye anatulia. Sisi tunacheka, ingia mwenyewe kapika mwenyewe vizuri, chakula cha kuliwa na watoto. Na mimi nikatengenezewa special yangu. Kwa hiyo nikajisikia vizuri. Kumbe tunaweza mtu kuamua kufurahishana. Tena nikataka kufanya kazi gani, akaniambia acha. Mimi mwenyewe na shughuli nyingi sana ambazo ningeweza nikazifanya sasa, lakini nimeziacha. Kaa hapo, tulia. Nilijisikia vizuri. Kwa hiyo nikasema tunaweza tukafurahishana. Mnasahau ya nyuma, mnaenda mbele, mnafungua ukurasa mwingine na mnaishi vizuri. Yaani kila kitu kinawezekana. Kwa hiyo unasema epuka kumhuzunisha mwingine bila sababu ya msingi. Lakini pia tafuta namna ya kumfurahisha mwenzako. Unafikiri mimi nitasahau? Siwezi kusahau kwa sababu nilifurahi. Mtu akikufurahisha tu utafurahi na utakumbuka. Utakumbuka. Mimi kuna mtu alishawahi kunitoa machozi. Yuko hapa. Kanifuata Arusha kwenye graduation yangu, afu kanifanyia surprise. Afu mimi sikujua yani. Kwanza kaniambia naumwa, sijisikii vizuri. Kwa hiyo sikumtazamia. Sasa kule tumeshavaa majoho yetu kule, tumeshahitimu hivyo. Tunasherekea nini? Mahafali ya Alison ndo ameisha. Afu mtu anakuja tena kumba, wewe umekuja. Alafu nitasahau sasa Tito. Aliamua kunifurahisha. Sasa pamoja na kwamba amepanda basi amekuja, bado akaja tena na mazawadi yake. Huwezi kusahau. Kuna vitu ambavyo mtu anakutendea kwenye maisha yako, huwezi kuvisahau. Kwa hata vile, hata kama ni kitu kidogo mtu amefanya, ameamua kukufurahisha. And the point ni kukufurahisha. Husahau. Ile furaha bado inabakia, alafu bado utaendelea kuiheshimu na kuithaminisha kwamba huyu mtu amekuwa mwema kwangu. Kama ambavyo unakuta mtu, alafu mtu ana tabia mbaya. Yaani mtu anaweza akakufanyia jema afu akakosea. Kosea kitu kidogo tu unasahau wema wote. Mungu atupe neema kukumbuka mema tu, tuachane na mabaya. Yaani sasa ile 2024 tugeuze kibao. Yaani tuwe wepesi wa kusahau mabaya, tuwe Tukumbuke mema.
kumbuka mema.
Yaani tubadilike. Maana mtu anaweza akakufanyia mema mengi, akaja akakosea kitu kidogo, ukafuta yote. Tukumbuke mema. Ili hata kama anapokosea basi unakumbuka ule wema ambao mtu alikutendea, alafu uendelee kumpenda, uendelee kumfurahia. Kwa epuka magomvi. Epuka kupishana. Yaani kubishana. Yaani kubishana mara nyingi Kunasababisha kuleta hasira. Unajua mtu unaweza ukamwambia umekosea hapa. Sijakosea. Wewe mwenyewe tu. Hivyo vinasababisha hasira. Yule unayembishia wakati ameshakwambia umekosea, hata kama alikuwa amekuuliza akiwa hajakasirika, unawasha hasira ndani yake. Mambo ya kuzingatia tu kwenye mambo ya kuzingatia hapo, kwamba zingatia kuto kubishana na mwenzi wako. Hata kama unaona hakuelewi, usibishane, tafuta muda mwingine ambao unafikiri atakuwa ametulia, alafu muulize, unajua rafiki yangu, pale uliongea hivi na vile, sikutaka tu kubishana na wewe, lakini imekaa hivi, imekaa hivi, ama ingeenda hivi, ikaenda hivi, hii ingekaa vizuri zaidi. Lakini sio muda ule ule ambao na mtu amekuuliza afu unabishana, mnabishana, anakujibu, unamjibu, yani ni pale sasa ndipo inapoangusha. Sasa hasira ni sumu. Kwa hapo tunaongea vitu ambavyo, mbinu ambazo zitatusaidia kutokuwasha hasira. Mabishano yanapelekea watu kuwasha hasira. Sasa ukiona mtu anabisha kitu, usiendelee kuzungumza ili kuzuia hasira isiwake ndani yako. Bora kupotezea hiyo topic ipite, mjadiliane wakati mwingine, ni kuepuka mabishano na mashindano. Na usimpe shetani nafasi katika jambo lolote, ili kulinda amani yenu, furaha na upendo wenu. Usimpe shetani nafasi. Mabishano yanasababisha kumpa shetani nafasi. Mnashindana, mnashindania nini? Hamna haja ya kushindana. Mwambie okay, nimeelewa. Kuna siku moja mchungaji mmoja alisema hapa, jifanye umeelewa hata kama hujaelewa. Ili yaishe. Alafu baadaye unakuja sasa kueleweshana baadaye, lakini ile atmosphere kwanza pale imeshakaa vizuri, imeshapita.
Elewa hata kama huelewi.
Elewa hata kama huelewi.
Alikuwa ni mchungaji Peter Undole. Na hapo hapo Mithali 20 sura 20 mstari wa 3. Mtu kujitenga na ugomvi ni heshima kwake.
Yes.
Bali kila mpumbavu ataka kugombana. Mtu kujitenga na ugomvi ni heshima kwake, bali kila mpumbavu ataka kugombana.
Kila mpumbavu Ile ataka ndo ananuia. Ndo kunuia kwenyewe huko. Kutaka ni kunuia. Unatamani kugombana. Unajua kuna watu ambao wanapendaga ugomvi na anaweza akanua kesi hata imuhusu. Ili mradi tu ni ugomvi umetokea, anapenda kugombana, basi ananua ile kesi hata imuhusu. Sasa huo ni upumbavu. Mtu mpumbavu ananuia, anataka kugombana. Sasa mtu ambaye hataki kugombana ana shortcut, anaachia ile kitu ugomvi usiendelee.
Anaepushia mabishano.
Anaepusha mabishano ambayo hayana sababu, hayana msingi. Hayo ndio maisha ambayo tutakaishi 2023, 2024. Lazima tuepushe mabishano kama wanandoa ili tuweze kuwa na amani, ili tuweze kuwa na furaha. Alafu ule msingi ambao tulishawekewa kwamba mume ampende mke wake kama Kristo alivyompenda kanisa, akilizingatia hivyo, hapo mna mabishano, ndio inakaa vizuri. Mke naye mtii mume wake kama Kristo alivyotii kanisa, ndio inakaa vizuri. Tufute ya kale, haijalishi huko nyuma tulikoseana nini, tuachane na ya mwaka jana 2023. Tunafungua ukurasa mpya wa maisha 2024 ili tuweze kuona utukufu wa Mungu mkubwa katika mwaka huu. Tuzione neema za Mungu, tuzione baraka za Mungu. Mungu anakaa mahali ambapo pana amani, hakai mahali ambapo pana mafarakano, hakai mahali ambapo pana chuki, hakai mahali ambapo pana maugomvi, anakaa mahali ambapo penye amani. Sasa amani inatengenezwa na sisi wenyewe kwa mkakati. Yaani bila mkakati haiji. Lazima ukusudie moyoni kuwa na amani. Lazima utamani, lazima uipangie. Hiyo ndio msisitizo mkubwa. Kwa tusiwe wapumbavu. Ndio maana Biblia akasema kwamba kila mwanamke aliye na hekima huijenga nyumba yake, lakini mpumbavu anaibomoa. Na hapa amezungumza sala ugomvi. Anasema kuliko ukae na nyumba ya mwanamke mgomvi, bora mwanaume akakae darini. Upumbavu ni kitu kibaya, sio kitu chema. Kwa hiyo vitu vingine vya kuzingatia, kuangalia hali ya upumbavu. Hebu naangalia tu wapi nafanyaga upumbavu. Tumeshatoa tafsiri ya upumbavu ni mtu ambaye anajua kitu anachotakiwa kujua afu afanye. Sasa tumeshajua takiwa kuwa na hasira. Alafu ukishakuwa na hasira sasa ndio unakuwa mpumbavu. Sasa tusiwe wapumbavu. Tu watu wenye hekima, tu watu wenye busara. Na iwe ndio fahari yetu.
Kuishi kwa hekima na busara. Tusio watu ambao tunachochea ugomvi kabisa. Na haya yote Tito yanawezekana kama tutaamua mtu binafsi. Unajua uamuzi ni wa mtu binafsi. Yaani mume amue, mke amue. Sasa kila mmoja anapokuwa ameamua, ndoa ni kama timu, wote mnafunga bao. Kwa mwisho wa siku ndoa yenu inakuwa njema. Yaani mume akikusudia moyoni mwake kuwa na ndoa nzuri katika mwaka huu, mke naye akakusudia kuwa na ndoa nzuri katika mwaka huu, alafu kila mtu akazingatia vitu ambavyo vinamsababisha akae kwa furaha na amani na mke wake, na kuepukana na vitu ambavyo vinamfanya asikae kwa furaha na mume wake, akazingatia. Mke naye akafanya hivyo, mume naye akafanya hivyo. Hii 2024 ndoa zetu zitakuwa kitu cha tofauti sana. Na ndio maana nimeanza na ile neno kama msingi katika mafundisho ambayo tutaendelea nayo katika mwaka huu. Lengo ni hilo la mwaka huu, kupambana mpaka ukae vizuri. Najua sio kitu cha mara moja, lakini kitu kinajengwa, kinakuwa, kinakuwa, kinaenda mpaka kinafika mahali ambapo tumekaa vizuri wote kwa pamoja. Kwa sababu lazima wazo lizaliwe ndani, nia iwepo. Sasa unakuta mtu alikuwa hajawaza hilo kitu, ndio leo anasikia kutoka kwangu. Kwa ni mkakati ambao sasa hiki kimwingia market kama vile ameongea pointi, kama vile nimemuelewa. Sasa anaangalia mazingira yake sasa ya nyumbani kwake na mume wake na mke wake, naanzia wapi? Lakini pako pa kuanzia msamaha. Omba nini msamaha tu. Mnaanzia hapo kwenye msamaha. Kama ambavyo wewe ukimwomba Mungu msamaha na kusamea alafu unategemea mema kutoka kwake. Ni kusameana tu. Kukubali ya kale yamepita, tazama amekuwa mapya. Huu mwaka ni mpya, Mungu amekupa kuishi, uwe mwaka wenye furaha, amani na upendo. Unakusudia hivyo. Lakini lazima tuseme tumesameana, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Ya 20 na ngapi kwa miaka mingapi imepita tulivyoishi, lakini mwaka huu tunakusudia kuishi vizuri, kuambatana pamoja, kunia mamoja, hivyo twende pamoja. Ni kitu ambacho kinawezekana, Tito. Au unasemaje?
Inawezekana.
Wewe mwaka huu ulikuwa umepangaje?
Tena
katika malengo ya mwaka huu?
Tena uzuri mimi nilikuwa na mke wangu ni jana asubuhi. Ni kama vile ambacho nakifundisha leo tulikuwa tumekifanya sisi jana, tumekipractice kwamba mwaka huu lazima tukusudie kuishi kwa furaha, lazima tukusudie kuishi kwa amani. Hiyo ndio mambo makubwa. Jana asubuhi kabla sijatoka kwenda kazini.
Hiyo safi. Umeona sasa lazima tupange, lazima tukubaliane. Mwendo ni huu 2024. Yaani haviji tu. Lazima mipango. Alafu mikakati iwepo. Alafu tunazingatia ile mikakati tulioiweka wenyewe kufika katika lengo ambalo tumetaka kwenda.
Lakini sasa unajua kitu ambacho umekuja sasa hivi kukisema na nimekifurahi ni kwamba umesema lazima iwe katika mipango. Ingawa wakati mimi nafanya na mke wangu tulikuwa hatukusema kwamba ndio mipango ndio malengo, lakini tulikuwa tunafanya kwamba huu mwaka lazima tuanze vizuri, lazima tuishi kwa amani, lazima tuishi kwa furaha. Lakini kumbe hicho tunachokifanya Sasa wakati unazungumza ndio nikawa nakumbuka, okay, kumbe nilichokuwa nakifanya.
Yani ndio mpango wenyewe sasa huo. Ndio mpango wenyewe huo. Ni mpango. Yaani ndio mpango wenyewe sasa.
Mungu ni mwema.
Kwamba mwaka huu tunataka tuishi vizuri zaidi.
Na unajua ni kweli kitu ambacho umekisema, watu wengi wanaweka sana malengo ya kifedha, malengo mengine, lakini huwa haweki malengo ya ndoa kwamba okay sawa, mwaka huu unaanza, mwaka jana tutathmini tulikosea wapi, tulifanya nini, na mwaka huu tuanzie wapi na tuendelee zaidi ili tuimarishe na kudumisha ndoa yetu. Hili penzi hili tuliimarishe, tulidumishe, ili ndoa yetu pia tuweze kuifurahia.
Yes. Yaani kama ambavyo Tito kwenye maisha hauwezi kufanikiwa bila kuweka mipango. Hakuna kufanikiwa kwenye maisha kama una mipango, kama una milengo, kama una mkakati wa kufika unakotaka kufika. Na ndoa ni hivyo hivyo. Lazima una malengo, unataka ndoa yake iweje, afu una mikakati ya kuishi kufikia hilo lengo ambalo unataka ndoa yako iwe. Sasa Nimekuja kugundua Wakristo wengi tunaishi kiholela, hatunaga mikakati ya kwenye ndoa kudumisha penzi letu. Yaani litakavyoamka kesho, tutakavyoishi ndio hivyo hivyo, tunaibukia kesho. Hatuna malengo, hatuna nia, hatuna mpango, hatuna mkakati. Kwa hiyo unaona ndoa nyingi ni vurugu. Yaani unanielewa eh? Yaani usipokusudia jambo, huwezi ukalisimamia.
Na kibaya zaidi ni kwamba watu hao wakishaweka malengo ya kifedha, malengo mengine yote, wakisahau kuweka malengo ya katika ndoa, inapovurugika ndoa, hata mipango mingine ya kifedha, mipango mingine hii yote nayo inakuja kuvurugika kwa sababu tu ndoa Ilivurugika.
haijakaa vizuri. Ikikaa ndoa vibaya, mambo mengi yanakaa ovyo. Hasa na shetani kapigwa tu pofu. Mipango itapangwa mingi sana. Nataka mwaka huu ninunue gari, mwaka huu nataka nijenge, mwaka huu nataka kumalizia ile gorofa langu, mwaka huu, lakini mambo ya kukaa vizuri kwenye ndoa yake hana. Na shetani anapata upenyo huko kwa kuwafarakanisha na yale malengo yafanikiwe, lakini kumbe huko angekaa vizuri, mipango ingekaenda vizuri. Kwa hiyo lazima kukusudia, yani ndio msisitizo mkubwa ni huo kwamba lazima una lengo la kuwa na ndoa njema yenye furaha, yenye amani, yenye penzi ambalo unalitamani ulione, alafu uweke mkakati wa kuliishi hilo penzi. Ni msingi ambao unajiwekea wewe mwenyewe na unauona na unatamani, alafu unajizuia baadhi ya vitu ili kufikia lile lengo. Haviendi automatically. Lazima ukusudie. Ndio maana nasema lazima unuie kwamba mimi kinywa changu hakitanena baya. Huyu mama sitamtukana, mume wangu siwezi kumtukana, nitamheshimu. Unanuia kabisa, nitamheshimu, nitampenda. Yaani lazima yani utenge, yani ujiambie, yani uzingatie, yani unaongea, unanuia, alafu unazingatia kulifanya hilo ambalo umelipanga wewe mwenyewe kwamba nataka kulifanya. Ndipo litakapotokea.